Halo, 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 halo guys. Natumai pia mko wazima. Niliwaambia wakati mwingine kama nalitoa video huwa napenda kuitoa video kama moja ama mbili kwa wakati moja. Nashukuru Mungu kwa hayo yote. And I'm so glad that God is still God no matter what is happening around there. Bado tunamshukuru Mungu sana. And I wanna say like Mungu wa Jacob, Mungu wa Isaka, Mungu wa Shadrach, Meshach and Abednego. Huyo ndio Mungu wa David, Senior David. Mungu wa Danieli ambaye alifanya mashimba wote, yani wakati Danieli alirushwa kwenye tundu la simba, simba walikuwa na meno mengi sana. Meno ilikuwa mingi. Eh? Kila meno inakaa hivi, eh? Lakini Danieli alitoka akiwa mzima. Hakuna, yani wote walikosa fahamu. Yani masimba ambaye mnajua ni masimba hawangetumia zile meno zao kwa sababu Mungu alikuweko katika lile tundu. Wakati naye Shadrach na Meshach na Abednego walitupwa, yani wakati ile moto ilikuwa kubwa sana, hata moto wakati mwingine wakati unapika shakura, eh? Kuna ile mafuta ukiweka ile maji alafu moto inarerembuka hivyo. Ile nini inaitwaje ile nini? Hiyo moto hata uwezi ukapitisha moto mkono wako, utachomeka uchomeke kabisa. Right? Now I am looking something here. And what I'm looking is what Senior David is going through. Maadui wamekuwa wengi hata kuliko wa Shadrach na Meshach na Abednego. Masimba wamekuwa wengi hata kuliko wa Danieli. Maadui wanalala usiku na mchana wakipangia Senior David vile ataanguka, vile atarudi ushago. Maadui wanampangia vile atarudi kwenye nduthi. Maadui wamekuwa wengi, wanampangia vile anaweza funjika mguu asiweze kutembea tena. Lakini niko na habari njema kwa Mungu. Niko na habari njema. Senior David, usijali hata wapangie kwenye giza. Wacha zile ambazo wanatuonyesha vile wanakupangia. Hizo zote ambazo wanakupangia zote, either kwa giza ama kwa mwangaza, Mungu atawabomoa wote kwa uwezo wake. Wanaweza kuwa na bomu ambazo zimetengenezwa na mwanadamu, ila kuna bomu ambayo inatoka kwa Mungu, na hiyo bomu itawabomoa kabla wafike kwako, na kabla wakumalize watajimaliza wenyewe. Huyu Charles Gaidi Sugu wa Nogo wa Shosho ameenda akaungana na wao, na vile ameungana na wao, Mungu anaweza badilisha mambo. Yeye mwenyewe amesema anaungana na wao ndio wasaidiane kukumaliza. Right? But hiyo kuungana kwao ndio wasaidie kukumaliza. Mungu na yeye ndio naye atakuongezea malaika wa kutoka pande zote, from seventh heaven, wakuje wakubaka. Unaweza kuwa na mapasta wengi wamekusurround, Senior David, and you lack backup. But Mungu atakutumania backup kutoka mbinguni. Tunaweza onekana sisi wapenzi watazamaji kama watu wanyonge sana, kama watu ambao hawana mafuta, lakini tunaweza muomba Mungu radi ya kutoka mbinguni ipige watu kama hao wakiwa hizo area zao 3 ama 4 ama 6. Mungu awapige na radi na wote waishie pale. Mungu awasabaratise wakiwa katika ile hali ya kupangia mabaya. Tumeona Mungu akitenda mema, tumeona Mungu akitenda mangumu, tumeona Mungu akitenda Miujiza ambayo it is unattainable. Miujiza ambayo it is undescribable. And that is what God is going to do for you. Kuna mtu alisema kwa comment na akaniambia, Malaika, you love Senior David so much. Yes, I do. He's not my family. He's not my relative. But coincidentally, anaitwa kama mtoto wangu, David Kimani. Na mwanangu anaitwa David Kimani. Mwanangu hata alianza kuitwa kitambo David the King. Kitambo sana kakiwa katoto kadogo. Na nimeona kuna majina mengine unaweza mpea mtoto wako. Majina mengine unaweza mpea hata nini? Yani kuna majina ambayo huwa ina relate na vile mtoto wako atakuja kupatana na huko mbele. Kuna watu wengine majina zao zinaweza zikakuweka hatarini. And that is why I will keep on saying, when you are calling, yani wakati unamuita mtoto wako jina, muite jina ambalo halitamletea shida. Manake majina mengine inalaana. Alright? Ukiona majina kama haya ya David, utaenda kwa Biblia utasoma about King David. You will see what God used King David to do to Goliath. Am I preaching to you? Am I preaching to you? And now you can see what David he been going through. Nilikuwa nimelala kabla niamke, juu ndio nimetoka kuamka. Na wakati nilikuwa nimelala, Mungu alinipeleka katika ile ulimwengu na nikaona nikiwa kwenye movie. Na hiyo movie ikanipeleka yale mambo yote Senior amepitia. Niliona ni kama hata niko na hizo clip zote, nilikuwa na clip, hizo clip zote za kutoka akiwa pale wakati aliwekwa kwenye maji kule. Wakati alikuwa amepelekwa na ule mama, yule mama alisema wamemrape. Wakati ile nini amewekewa bomu ilikuwa imebakia dakika 5. Wakati alikuwa apewe sumu hii ya juzi na nani na huyu Charis. And then I am trying to think all of this, and those are just the few things that nimemention. Now, kuna wengine pia wanasema huyu Charles ako kwa mission. He want to save Senior David father. Ako kwa mission, ndio maana ameungana na gaidi dia mission ikuwe rahisi. Let me tell you, devil is a liar. Kuna watu wakiwa kwenye mission, they don't do or they don't behave like the way this guy behaved from the beginning. This guy, the way he behaved. Kwanza, unawezaje ukuje na sijui ni juisi ama pombe na unamrasimisha mtu ambaye unampenda akunywe? Na mjue Mungu anapenda huyu kijana. Ndio maana nawaambia, yuko kwa mission, ako very serious. Ni gaidi hii. Ako very serious na what he want to do, na kile kitu anataka kutekeleza. Kama ilikuwa ni pombe ya kawaida ama ni juisi ya kawaida, mbona Elvis akakunywa na akawa ameanguka na akapelekwa ICU? Do you ask yourself that question? Hakuna mission huu mtu ako. There is nothing like that. And I'm saying this without contradiction of words. He is not on a mission. He is serious. And he want to come and finish Senior David. But what I tell you from the beginning, he shall not be able, he shall not do that. Hata kama anajua maeneo yote ya Senior David, Mungu atamfunga macho. Atakuwa kipofu mkiwa mnatazama nyinyi wenyewe. Mungu atawawekea utelezi wote. Sasa ujiulize, watu kama hawa wako na mabunduki, wako na all resources from every corner of the serikali. But they are discussing one person, one person without weapon. They are discussing only a one person, a content creator of YouTube. They are discussing someone who is not even having Mercedes Benz. He have only ile kagari mnaonaga kale kanaambiwagwa ni kagari kakuingia kama mtu ameinama. But God, he's preparing something good for Senior David. Senior David, I know you will listen to this. And nakutabiria mazuri. Ninajua hakuna mtumishi mdogo na mtumishi mkubwa. But I'm prophesying to you that God will surprise you. Your enemy shall fall before you. Your enemy shall not do you a thing. And if you believe, you say amen. Hallelujah. Your enemy are nothing but very useless in front of God's eye. And I will tell you, Senior David, keep on trusting God that you keep on trusting. Najua kuna mambo mengi watu wengi wangetamani uyafanye. Uende kwa mganga, mganga huyo ni mganga ambaye anajitengenezea miujiza yake na uganga yake huwa inaisha. Lakini ukiwa kwa Mungu, ukiwa uko katika ile hali ya Mungu na hujichanganyi, kila kitu kitakuwa sawa. And Senior David, I will tell you, you are a living testimony. One day, one time you will stand, you will write your book. Someone will write a book about your life. And one day you will say, Lord, thank you. I know you are thanking him, but you will say, thank you, God, for saving me, for saving me and my life and my family. I know that time will come. You may see that time is very far, but it is not very far from your miracle. It is not very far from your door. And that is why you see when good things are almost happening, crazy thing will start happening. Yaani mambo za kiujinga, mambo za hatari zitaanza kutendeka wakati Mungu anakuja kukutendea miujiza. Kila kitu kitaonekana kikiwa crazy. Mambo yote itaonekana ni kama inaenda south, west, east. Kila kitu kitaonekana ni kama kimerogwa. Na hapo ndio inafika unaanza kujiuliza, why me Lord? Why me Lord? Why this happening to me? Right? But let me tell you, your miracle is not very far from your door. God is going to do something that will surprise everyone. All over the world, people will be surprised. And I know God, He's not deaf. God is not dead. He's still alive. He can see what you are going through. And he can see what your enemy are planning. Hata wewe wakati hauwaoni, Mungu anawaona. Na mimi nakwambia, kwenye masikani yao ama hemaya yao, kuna radi itakuja, watapigana wenyewe kwa wenyewe. Hizo vichwa ambazo wanatarajia kuja kuchukua kwako ama kwa familia yako, vichwa zao ndizo wataanza kuchukuliana wenyewe kwa wenyewe. And if you believe, believe with me and we say amen, because this is going to happen so soon as never before. Mungu si kama mwanadamu. Mungu sio kama yule mtu wa pale kwenye ushago ambaye anaweza kukuangalia na akwambie wewe hautaenda mahali. Na wewe kwa sababu unaamini ati hutaenda mahali, unaweza kuamini hautaenda mahali. Let me tell you, God is not like a human. God is not from abroad, he is from above. So he's going to do it for you, Senior David. Specifically, hey English, specifically. And this thing I'm saying it from my heart. From the heart of God to you, from the heart of God to you. From heart of God to me and then to you. Hey, we English, kama ningesoma nyinyi, ningewahubiria na English sana. Lakini kwa sababu sikusoma sana, hii English yangu imemfikia Mungu. Na hii maombi mnaweza ona kama leo nina analyze.
But I am led by the Holy Spirit. You will see what God is going to do to this young man. Ni kwa sababu kuna kitu Mungu anaenda kutenda, kitu kikubwa sana kwa maisha yake. Na ndio every crazy stuff is happening. Every crazy thing is happening right now. Unaweza ona hata nyumba zikiboromoka. Unaweza ona mpaka nini, kila kitu kikiboromoka everywhere. Hata hiyo gari uone imeenda. Kwa sababu God is about to surprise him with something big, something good. Na ndio unasikiaga kila kitu ita turn crazy when God is coming to bless you. Yeah? When God is coming to bless you with something good, everything will turn crazy. Everything will go sour. But when you are with God, He's going always to make sure that you are fine. He's going to make sure that your life is not touched by the enemy. He is going to make sure that He has sent Archangel Michael. The angel Michael will be supplied from every corner of your house. You will see, you will see, you will see what God is going to do. You will see with your eye, you will see. I know I've been praying for this young man since I started analyzing him. Now it's 1 year ago. And there is something God showed me about this young man for a long time. I don't move with what people say. I move with what God say. I don't move with what people see. I move with what God see in people. I don't move with what is happening, but I move with what God is going to do. So this is something very big that is going to happen. You will see. Hata wanaweza muua na afufuke kwa jina la Yesu. Na muone miujiza ikianza kutendeka all over the world. Let me tell you, God is not a human. And I tell you again, our God is not from abroad. He is from above. Mimi naweza kuwa niko abroad, but this is not heaven. This is only earth. But heaven ndio kwa Mungu. And I'm saying this with very much pain to see what someone have to go through because they want to achieve something. Pesa za damu hakuna siku sitawahi saidia mtu yeyote. Pesa za damu ni hatari sana. Pesa za damu ni pesa ambazo hazinaga adabu. Kwanza hizo zitakumaliza. Kama hiyo 2 million alipewa na amesema amerukishwa, ameenda kununua gari. Hiyo gari hata anaweza ingia ndani na imuue, imumalize. Don't joke with God. Don't joke with God. You take 2 million ndio umalize mtu. You take 2 million uende ukajenge nyumba. Hata hiyo nyumba inaweza chomeka. Na ndio mnaona kama nyumba zingine zinachomeka, mnasema kuna nini? Mnasikia moto ilitoka nowhere, hata hakuna mtu anajua moto ilitoka wapi. Because God is not a, si mtu, Mungu si Mungu wa kupakwa matope. Mungu si Mungu wa kupakwa takataka. Charles, if you happen to see this video, because I know you are watching what is happening on social media. I am Mama Analyzer. I give a damn. I don't give a damn. Nakwambia sasa, hii ndio mwanzo wako ya kuteseka. Hii ndio mwanzo wako. Umewekea mpaka familia yako yote mpaka laana. Hii ndio mwanzo yako ambaye utakuwa unakosa usingizi. Utakosa usingizi mwenyewe mpaka ukue wazimu. People, you will come back here. Wenye huwa mnapenda, mnakuja mnaniambia sijui unaongeaje, unaropokwa. You people will come back here. Huyu mtu atakuwa wazimu yeye mwenyewe. And hao atageukwa mpaka na hawa watu wenyewe kwa wenyewe. Let me tell you, Mungu si kama mwanadamu. Mungu si Mungu wa kupakwa matope. No, he is not. Never joke. Never joke with someone who fear God. And never joke.
Na mtu ambaye amemwagiliwa mafuta. Let me tell you, awe ni girlfriend wako, don't joke with her. Awe ni wife yako, don't joke with her. Unaweza hata enda ukacheat na muenda mkachapane huko vibaya sana. Let me tell you, let me not talk too much, because if I talk too much, I will talk like a 40 minute, and I don't want to talk a 40 minute. Thank you.